Kitu kingine pia ikabidi hao wanajeshi wanaolinda kwenye parliament ikabidi wanani paske ikabidi wawe na moyo wa huruma, wawe na moyo wa upendo, mambo kama hayo. Mtu kama kuna mtu anataka kuja kuvisit ku parliament ama mambo kama hayo, si kwamba wamwambie vibaya, wamuone vibaya, no, ikabidi wamsearch, kufanya search, wakikuta hana equipment yoyote ya dangerous anything, ikabidi wamwallow kama ni kwenda kutizama ku parliament ama kwenda ni kumuona mtu wa parliament, anayemtaka waende wakaonana naye hivyo hivyo, lakini wakisha msearch, pote wakiona no, hana kitu chochote. Do you understand me? Sijui kama mna understand. Kwa hiyo mkifanya hivyo vitakuja kunani kusaidia sana, na nimewaambia muweke watu ambao wanaweza kusolve problem kwa kusudi hao watu waki break zile law nilizozisema, wakigombana ama ikileta ugomvi, ili watu hao waweze kunani kusolve problem. Pia, another thing I wanted to say it ya kutia kamera, nadhani kila parliament iko yeko kamera, si ndio? Lakini kumbukeni kuwa kuna problème ambazo kamera haziwezi kunani kusolve. Kuna problème zinaweza kusolviwa na kamera. Kamera itaweza kutusaidia kuona terrorist ama mtu yeyote mwenye equipment ambaye anakuja hapo ku parliament kupatia violence ama jinsi violence imestart, mambo kama hayo, ndiyo. That's okay. Lakini je, kamera itaweza kunani? Kamera itaweza kwenda kuachanisha watu wakibreak zile law nilizosema, wakigombana na kuinjure the one another? Kamera zitaenda kuwatawala na kuwaseparate ili wasiumizane? Je, kamera zitaenda zika nani zishike huyo mterrorist atakaye kuja kupiga kwenye parliament bomu ama atakaye kuwa na silaha pembeni? Kuna wakati nani mwingine unakuta ikihappen polisi inakuja imesha kawia ama wanajeshi wanakuja wamesha kawia. Kwa hiyo kusudi bisikawia ili watu wasije kuinjure one another ama wasinani bomu isije kulipuka hapa ama pembeni ya parliament ama karibu yake, ikabidi mpatie kwa wanajeshi wao wanapalinda pote wanapazunguka round. Ndiyo, hivyo itakuwa ni kulinda amani yenu na amani ya nchi, ndiyo, na pia amani ya waraia itakuwa nani, itakuja yani kuwa bien. Sijui kama mna nani, mna understand. Kwa sababu kamera haiwezi kumcatch nani mterrorist, kumkamata ili wamunani ama imupige risasi muue ili asije kunani kucause any violence. Mna understand? Kwa hiyo naposema kuna problème kamera inaweza kusolve, kuna zingine problème ambazo kamera haiwezi kusolve ambazo zinatakiwa nyinyi serikali ama wanajeshi wakanani wakasolve. Ndiyo. Kwa sababu nani anayetaka ugomvi, nani anayetaka vita ama waterrorist ama watu wagombane, waumizane, waumize wengine, mambo kama hayo. Kuna saa zingine, how can I say so you can understand me? Kuna mtu anaweza kutenda makosa baadaye akasema, "No, sio mimi nimeyatenda, sio nini na nini." Lakini wale wanajeshi wakiwa ndani ya parliament ama karibu ama wakiwa wapi, wataweza kuwa wa witness na pia wataweza kunani kujua ni problem gani ime nani ime happen. Ndiyo. Sijui kama mnanisikia. Kwa hiyo nawaombeni mkafanye hivyo. Msipofanya hivyo, nikikuja kuona watu wanagombana, wanaumizana tena, ama wana nani, afuta kubreak hizo law nilizosema, nikija kuona nani karibu ya parliament kumelipuka bomu ama mterrorist amepiga watu amewaua karibu ya huko ama mambo mengine, violence, mtakuja kuchukuliwa hatua kali nyie. Ndiyo. Sawa, nina imani ya kuwa wa general wa kuwa wanajeshi wa kila nchi ya Africa inayo obey our human rights law watanisikiliza na kudo what I'm saying. Nina imani wa president wa Africa wote wanao obey our human rights law watanisikiliza na kudo what I'm saying. Okay, merci beaucoup Queen wa amani ya Africa. Nawapenda sana nyi wote, amani ya Mungu yawe pamoja nanyi. Merci beaucoup.